Ujerumani inaelekea katika uhaba wa gesi ikiwa usambazaji wa gesi ya Russia utaendelea kuwa katika kiwango cha chini cha sasa. Baadhi ya viwanda vinaweza kulazimika kufungwa ikiwa bidhaa hii itakuwa haitoshi msimu ujao wa baridi. Waziri wa uchumi wa Ujerumani Robert Habeck amesema katika mahojiano na makala ya gazeti la Spiegel yaliyochapishwa leo Ijumaa. Kampuni zinaweza kulazimika kusitisha uzalishaji, kuachisha kazi wafanyakazi, usambazaji unaweza kusitishwa. Familia nyingi zinaweza kuingia kwenye deni kwa kutolipia bili za gesi na kuwa maskini. Robert Habeck ameliambia gazeti hilo, akibaini kwamba hali hii ni sehemu ya mkakati wa rais wa Russia Putin kwa kuigawanya nchi. Hili linachochea hali mbaya kwa watu anaoshawishika haraka kwa lengo la kuhatarisha demokrasia, amesisitiza. Akiongeza kuwa ni muhimu kukwamisha mipango ya Vladimir Putin. Katika muktadha huu, Robert Habeck amebaini kuwa na matarajio ya hatua mpya za usaidizi zilizokusudiwa kwa biashara na familia, huku akionya kwamba msaada huu hautafanya uwezekano wa kukabiliana na hali hii, imeripoti gazeti la Spiegel. Kwa upande wake, mkuu na mdhibiti wa masoko ya gesi nchini Ujerumani, Klaus Muller, ametangaza leo Ijumaa kwenye television ya ARD kwamba watumiaji wanaweza kukabiliwa na mara mbili au hata mara tatu ya bili zao za nishati. Baadhi tayari wameona ongezeko la kati ya asilimia 30 hadi 80 ikilinganishwa na mwaka 2021.